Ndio.
Lakini taarifa ikufikie tu kwamba kikosi cha timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, chenyewe kinaendelea kujifua bwana.
Yeah. Ndio tayari kimeshaingia kambini na coach Miguel Gamondi kwa rasmi na mara ya kwanza
Ni kaimwe.
ndo kaimu mpaka pale ambako atatangaza kocha mwingine ambaye atakuwa ni rasmi sasa. Kwa hiyo kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa huyu hapa anatupitisha kwenye kile ambacho amekiandaa kuelekea mechi hii ya kirafiki dhidi ya Kuwait. Ndio.
Yeah, na hii ilikuwa ni jana katika mazoezi ya kwanza, si ndio?
We are okay. We are happy. You know, all the beginning is a little bit hard to try to put our work methodology for training, for living, for everybody. But we find a very good reception from the players. We are very happy, and me in particular, I'm very proud to be with this opportunity to be the national team head coach. And you know, my feeling from Tanzania is very strong, and I'm more than happy. And for sure, we will try to do our best to represent very well the country. And I try to pass this message to the player as well.
Naam, ni kocha Miguel Gamondi kaimu.
Yeye anakuambia yuko ana furaha na ana furaha sana kuifundisha Tanzania, lakini pia ana furaha kuwa na kundi zuri la wachezaji, na kuna wachezaji ambao tayari ameshawapa ujumbe wake nini ambacho anataka kifanya ili waweze kuipeperusha bendera ya Tanzania kwa ubora katika hii mechi. Ni kocha ambaye tunamjua, CV yake tunaijua, tumemuona kwenye vilabu, kwenye ngazi ya taifa.
Yeah.
Nadhani katika hivi karibuni itakuwa ni mara ya kwanza.
Mm.
Amekaa Tanzania akiwa na Yanga, lakini pia akiwa na Singida. Mazingira anayajua, wachezaji wengi wa ndani anawajua, inawezekana na wa nje anawajua pia. Hii inaweza ikatupa ile confidence sasa kwamba tunaenda kupata kile ambacho tulikuwa labda tunakikosa. Maana yake hapo nyuma kwa Morocco kulikuwa unaingia toka nyingi, leo mmetabasamu mechi tatu mbele, ukitoa mashindano ya CHAN tulikuwa tunaingia toka nyingi sana.
Mm.
Gamondi anaweza katibu tatizo hilo au bado tuna tatizo kubwa kwenye ubora wetu kuweza kufika katika viwango vya juu vya kidunia?
Tunatazamia au kutamani iwe mabadiliko yanaweza kuonekana, ni lazima, kwa sababu ni kocha ambaye yupo na uzoefu mkubwa compared to makocha ambao wamepita siku za karibuni, hususan hasa kwa maana ya kuwa kocha ngazi za vilabu. Kuwa kocha ngazi za vilabu unapata muda mrefu sana kukaa na hawa wachezaji compared to makocha timu ya taifa, na angalia asilimia kubwa ya nyota ambao wanaenda kukutana nao kwenye national team ndo hao, ama alikuwa nao akiwa anafundisha Young Africans ama alikuwa against wao wakati anacheza nao kwenye ligi, na sasa hivi akiwa yupo Singida alikadhalika ni vile vile. Tutaona test ya tofauti. Ni kocha ambaye tunafahamu utajiri wake kwenye mbinu ya ukilinganisha na makocha ambao tumebahatika kuwa nao kwenye national team kwenye miaka mitatu ya karibuni, you can't compare them kwenye upande wa mapana ya kimbinu na mwalimu Miguel Gamondi, lakini vile vile aina yake ya soka la kuhusudu, pressing, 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 kumsuffocate mpinzani, kutaka wachezaji wake wa juu kufanya runs nyingi sana, kitu ambacho naturally kwenye timu yetu ya taifa tujakizoea kukiona. Huo ni upande wa CV yake yeye inavyombeba, lakini ni kwa namna gani wachezaji watakavyokuwa na uwezo wa kubeba maelekezo yake, hilo ni jambo lingine. Ndio maana inabidi tubalance kwenye matumaini yetu. Akiwa kwenye club, yeye anatoa mapendekezo kwa viongozi, nataka mumsajili nani, mumsajili nani, kulingana na aina ya mbinu nazotaka nizitumie. Haupati hiyo luxury kwenye timu ya taifa, unafanya kazi na kile ambacho unachokikuta, haufanyi usajili kwenye timu ya taifa.
Yes.
So lazima tu balance matumaini tuliokuwa nayo, lakini coming into this game dhidi ya Kuwait nafikiri sio kipimo cha moja kwa moja ambacho kinachoweza kutupatia picha nzuri kwamba tunapotaka tulenge twende juu, mfano kwenye ranking za FIFA tunatamani tutoke hapa kwenye digits tatu ambapo tumestaki kwa zaidi ya miaka 7, tuende kwenye double digits, digits mbili, angalau nafasi ya 99 kwenda juu. Kuwait bado sio kipimo sahihi, wao wenyewe nao pia wana rekodi nzuri. Kwa hiyo mechi zao 8 zilizopita hivi karibuni mfululizo wamesale mechi 2, 6 wamepokea vipigo. Hawapo katika form nzuri sana. Kocha wao Sousa ameletwa hivi karibuni kwa ajili ya kuongeza kitu kwenye squad, naye anajaribu kutengeneza chemistry na wachezaji wake. So atakuwa ni makocha wawili wapya, lakini hata quality iliyopo kwenye kikosi cha Kuwait Hakitupatii proper kipimo cha kujua tunakuwa au la. So ni swala la kusubiri na kuona kwa siku za mbele.
Sawa sawa. Na Nasri, kabla sijaja kwako,
Tutarudi kwa Nasri.
tutarudi ili swali na kuachia. Tulikuwa tunalalamika sana vikosi vya nyuma havijabalance, mabeki wengi na nini. Kikosi hiki ambacho ameita Gamondi, kwako unaona kimebalance na wachezaji walioongeza maongezeko kutoka nje? Kuna wachezaji kama Alfonsi Msanga kutoka Azerbaijan huko. Tutarejea hapo. Kikosi kile unaona kimebalance?